Ambao ule mstari ulikuwa unasema kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Wakati tunaendelea kuuchungulia mwaka na kuangalia mwaka utakuwa ni mwaka wa namna gani, lakini ilikuja neno hili kwa nguvu sana: kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Wanaweza akainuka watesi kwenye maisha yetu, lakini yeye atawakanyaga. Wanaweza akainuka watesi kwenye biashara, watesi kwenye mahusiano, watesi kwenye kila eneo, lakini watesi wale hawatatukwamisha wala kuturudisha nyuma. Tukiwa katika namna ya kuweka mwaka wakfu na kutengeneza kwa ajili ya matendo makuu, siku ya leo tunataka kuweka wakfu kalenda ya mwaka 2025. Ujumbe unasema kuweka wakfu kalenda ya mwaka 2025. Kuweka wakfu kalenda ya 2025. Unapozungumza kwa habari ya kalenda ya mwaka 2025, kuna masaa ndani yake, kuna siku ndani yake, kuna wiki ndani yake, kuna miezi ndani yake ambayo inakamilisha sasa kalenda nzima ya mwaka. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 38, Ayubu 38 mstari wa 12 na wa 13. Maandiko yanasomeka namna hii. Ayubu 38 mstari wa 12 na wa 13. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali naye. Maandiko yanasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Tunapozungumza katika habari ya mwaka 2025, hii ni asubuhi, asubuhi ya mapema. Mwaka tunaweza tukaugawanya katika vipande vikuu viwili, lakini pia tunaweza tukaigawanya katika vipande vinne. Kwenye vipande vikuu viwili kuna nusu, lakini kwenye nusu pia kuna nusu zake. Maana yake tunaweza tukaugawanya mwaka katika robo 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 mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kuna mwezi wa kwanza robo mara nne, maana yake katika miezi mitatu mitatu. Kuna mwezi wa kwanza, kuna mwezi wa pili, kuna mwezi wa ngapi? Wa tatu. Hii miezi mitatu ni mwanzo wa mwaka. Sawa sawa. Alafu kuna miezi ya pili, kuna mwezi wa 4, wa 5 na wa 6. Tunakuwa tumefunga nusu ya kwanza ya nini? Tunaanza robo tena nyingine, afu tunamalizia robo nyingine. Kwa hiyo sasa katika mwezi wa kwanza ni asubuhi ya mapema katika mwaka wa 2000 na ngapi? Na 20. Sasa Ayubu anaandika anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Angalia leo unaposema siku zako zilipoanza. Umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza. Maana yake unaona ni siku nyingi zinazozungumzwa katika asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali naye. Angalia sentensi inavyosema, waovu wakung'utwe wakawe mbali naye. Maana yake ni nini? Katika siku kuna waovu wanaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Tunapoweka wakfu mwaka ama tunapoweka wakfu kalenda ya mwaka, maana yake tunataka tukabidhi mwaka kwa Bwana kwa ajili yetu. Kitabu cha Zaburi ya 101 mstari wa 8. Maandiko yanasomeka namna hii. Zaburi ya 101 mstari wa 8. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nini? Wa nchi. Unaona uharibifu unashughulikiwa mapema asubuhi. Kwa nini? Kabla wale wabaya hawajafanya mabaya yao. Kwa tunapoweka wakfu mwaka makalenda ya mwaka huu kwa Bwana, maana yake ni nini? Mabaya na uharibifu uliokusudiwa ndani ya mwaka visiweze kutokea ama visiweze kutendeka. Mwanzo wa mwaka ni majira mapya yanayokuwa yameanza katika mfumo wa kiulimwengu, ambapo kalenda za ulimwengu zinabadilika. Mwezi huu nafikiri siku kadhaa zijazo Donald Trump ataanza kutawala Marekani. Maana yake ni majira 2025. 2025 mwaka tulioingia sisi huu kwa kalenda za nchi yetu, maana yake ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo unaona kabisa kalenda za dunia kila mwaka unapoingia zinabadilika, na zinapobadilika kuna matukio mbalimbali yanafanyaje? Yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukapuuza kalenda kwa sababu unaishi katika dunia. Unaishi katika dunia na unafuata mfumo wa dunia jinsi ulivyo. Kwa lazima utembee katika hiyo kalenda ambayo ipo. Na Mungu pia ana kalenda yake na anashika kalenda yake. Mungu ana kalenda yake na ana kawaida ya kufanyaje? Ya kuishika kalenda yake. Maana yake Mungu ana majira na nyakati. Mungu ana saa yake. Mungu ana wakati wake. Kama ulimwengu ulivyo na majira yake na kalenda yake, Mungu pia ana kalenda yake na majira yake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 6 na wa 7, maandiko yanasomeka namna hii: Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndio unaporudisha Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Angalia hii sentensi. Baada ya Yesu kufufuka, wakajua kwamba sasa Israeli wanarudishiwa majira yao, wanarudishiwa ufalme, kwa sababu walikuwa chini ya miliki nyingine, walikuwa wanatawaliwa. Kwa wakaona sasa ni kama vile ule ufalme unarudishwa kwao. Sasa angalia Yesu anapowaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyeweka katika mamlaka yake mwenyewe. Maanake kuna majira, hata Mungu ana majira yake, ana kalenda yake, ana muda wake, ana saa yake, ana dakika zake. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 4. Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 4, maandiko yanasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Angalia neno la kusema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, maanake majira yalipotimia, saa ilipofika, wakati ulipofika wa kuzaliwa mwana wa Adamu akazaliwa. Ukisoma kwenye vitabu vya manabii wa kale walitabiri wakasema ya kwamba atazaliwa Mwokozi, lakini hakuzaliwa. Maana yake alikuwepo majira yaliyokuwa yametengenezwa au yameratibiwa Ya mtu. Mungu akikusudia kufanya jambo fulani kwenye maisha yako, analifanya kwa wakati ambao amekusudia ama ameuratibu kwamba hilo jambo litokee kwenye maisha yako, litatokea wala hakuna wa kulizuia. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia hata kwa habari ya Danieli, utaona wakati aliposoma vitabu Danieli ile sura 9, akapata kujua majira, akazihesabu zile, akahesabu miaka, akahesabu majuma, akajua wakati ambao Israeli walitakiwa waachiliwe watoke utumwani. Manake alijua kwa kusoma vitabu, manake ilikuwepo kalenda iliyokuwepo imeandaliwa kwa ajili yao. Na ulipofika wakati Danieli akaanza kuomba kwa ajili ya wakati sasa, ili kwamba taifa lake litoke wapi? Utumwani. Kwa nini? Wakati umewadia. Ile miaka iliyokuwa imeratibiwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili yao, ule muda umetimia. Kwa akaanza kutafuta uso wa Bwana. Mungu alizungumza na Ibrahim, akamwambia uzao wako utaenda utumwani na watakaa miaka 400, na baada ya miaka 400 nitawatoa, nitawarudisha kwenye nchi yao. Biblia unaposoma vizuri, wakaenda wakakaa miaka 400. Mwaka wa 430 ndio wakafanyaje? Wakaanza safari ya kurudi. Mwaka wa 400 na ngapi? Na 30. Maana yake ni nini? Kumbe Mungu alichokisema na alichokipanga kwenye kalenda yake na kwenye ratiba yake lazima kitimie, japokuwa yanaweza katokea mambo fulani fulani kuchelewesha, lakini lazima lile jambo lifanyaje? Litokee, litimie. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kila alichokipanga Mungu lazima kitimie. Kwa hiyo kalenda ya Mungu haifanyaje? Haizuiwi. Kama unavyoweza kuona kalenda ya wanadamu na mipango wanaopangiana sawa sawa ya uchaguzi mfano, ambayo inavyokwenda miaka ya masomo, kwamba mwaka wa masomo anaanza mpaka siku fulani, wanahesabu miaka, si ndivyo? Amemaliza miaka 4, amemaliza form 4, ndio kalenda zilivyo, si ndivyo? Huyu sasa anastahili kupata labda degree miaka 3, sawa sawa. Anaposoma hiyo miaka 3 akamaliza, maana yake ni muda amefanyaje? Ule muda umetimia. Mtoto anapokuwa anategeshewa akifikisha umri fulani aanze. Hizo ni kalenda. Sasa wanadamu wana kalenda, Mungu ana kalenda na shetani ana kalenda. Mwambie jirani yako na shetani ana kalenda. Mwambie tena na shetani ana kalenda. Tuko katika mwaka 2025. Kuna matukio ya kishetani ambayo yameratibiwa katika mwaka yatokee. Unakuta kuna ajali zimeratibiwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna magonjwa yameratibiwa. Vitu huwa havitokei tu, huwa vinatengenezwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wanatengeneza kama matukio yanatengenezwa kwa tukio hili litapata mtu fulani siku fulani, inatengenezwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hii nyumba watagombana siku fulani, baba na mama watafanyaje? Watagombana siku fulani, mtu fulani atakufa siku fulani. Ni matukio ambayo yanaratibiwa na kalenda za uovu zinatengenezwa ili ya kwamba mabaya yawapate watu. Sasa tunataka tushughulikie kalenda za uovu katika jina la Yesu aliye hai. Tunataka tushughulikie matukio yaliyoratibiwa katika mwaka wa 2025 yasitokee kwetu na kwa watoto wetu na kwenye biashara zetu na kwenye familia zetu katika jina la Sijasikia mtu mmoja atatokea hayo matukio ya ajabu. Unasema kwa sauti, ukisema kwa sauti kubwa, hiyo ndio imani, mambo hayatokei. Sasa ukikaa tu, maana unaruhusu mambo yatokee. Sema hayatatokea katika jina la Haleluya. Kwa hiyo kuna kalenda zinafanyaje? Zinaratibiwa. Shetani na majeshi yake, shetani na wachawi, shetani na mapepo, shetani na waganga wake wa kienyeji wanaweza wakatengeneza kalenda na matukio katika mwaka ili yawapate watu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri eh? Basi hebu fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 9 mstari wa 15. Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 15. Maandiko yanasema namna hii: wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa saa ile, kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Umefika hapo? Wanadamu wamefika hapo? Hebu tusome pamoja hapo. Tusome pamoja hapo. Au utasoma nyuma yangu. Sema, wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Unaposoma maandiko haya unaona walikuwa malaika waovu wanne walikuwa wamefungwa, wameandaliwa, alafu kuna kalenda imetengenezwa, kuna saa imetengenezwa ya wao kufanya jambo fulani. Kuna wiki imeandaliwa ya wao kufanya jambo fulani. Kuna mwezi umeandaliwa wa wao kufanya jambo fulani. Kuna mwaka umeandaliwa wa wao kufanya jambo fulani. Maana yake wameandaliwa na kusudi lao walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuachilia mauti. Sasa ukiangalia mstari wa juu yake wa 14, maandiko yanasema hivi: ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wale waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Hao malaika wanne walikuwa wamefungwa kwenye mto mkubwa wapi? Wa Frati, wakisubiri majira na nyakati ili watekeleze walichoambiwa kukitekeleza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usione vitu vinatokea tokea. Sawa sawa. Vitu huwa vinaratibiwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Usione kuna matukio yanatokea duniani, hayatokei tu, yanaratibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano uliofanyika hapa haukutokea tu ukafanyika. Sawa sawa eh? Tulikaa hapa chini. Tulipokaa taarifa zikaja, tukalichakata, tukaliona liko sawa na mchungaji. Baadaye tukasema tuite baraza. Tukakaa hapa, tukaweka bajeti na mpangilio wa mambo. Sawa sawa eh? Wewe fulani unatoa kiasi gani? Wewe fulani unatoa kiasi fulani. Tukakubaliana, tukapanga mwezi, tukapanga na siku za haya matukio kufanyaje? Kufanyika. Tukajiandaa kusubiri huo nini? Huo muda. Ulipofika ule muda, kila mmoja akatoka alipokuwepo kuja kutekeleza lile ambalo tumekubaliana katika ule muda. Mimi kama nilikuwa Dar es Salaam, nikatoka Dar es Salaam nikaja. Wale wa Mwanza wakatoka Mwanza wakaje? Wakaja. Tulipokuja tukaanza kuratibu mambo yakae yanavyotakiwa kufanyaje? Kukaa. Baada ya kukamilisha ule wakati ukatimia. Ulipotimia ule wakati, vyombo vikalia, injili ikaanza kuhubiriwa, watu wakaanza kutembea nyumba kwa nini? Kwa nyumba. Matukio yanatokea kwa sababu yameratibiwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho, yanatokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mambo hayatokei mwenyewe. Unapoona matukio yanatokea kwenye maisha yako, usifikiri kwamba yanatokea kwa bahati mbaya. Hakuna jambo linatokea kwa bahati mbaya, hivyo vitu huwa vinatokea kwa kuratibiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa mfano kipindi kile nilipopata ajali, maana yake haikutokea kwa bahati mbaya. Maana yake ilikuwa imeratibiwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Matukio na kalenda zikatengenezwa kwamba huyu mtu tutampata wapi tummalize. Unapogombana na mke wako haitokei tu kwa sababu imetokea.
Akawa ananiambia hii mvua ilivyonyesha watu wanapata sababu ya kutokuja wapi? Kanisa. Mtu anakuwa amepangilia kuja wapi? Kinatokea kitu ambacho anakitumia kama sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako mambo hayatokei mwenyewe. Mwambie mambo hayatokei mwenyewe. Mwambie kumbe kuna saa ya uovu. Mwambie tena kumbe kuna saa ya uovu. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 9 tuliposoma, tunaona kabisa kwamba ulipowadia ule wakati wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekewa tayari kwa ile saa, ili wakaachilie nini? Uharibifu. Saa. Mwambie jirani yako kumbe kuna saa ya uovu. Mwambie kuna wiki ya uovu, kuna mwezi wa uovu, kuna mwaka wa uovu. Waliokaa kwenye deliverance wanafahamu kuna matukio kwa watu huwa yanatokea kwa muda fulani. Yaani ukifika mwezi fulani, kila mwaka lazima jambo fulani lifanyaje? Litokee. Sawa sawa eh? Au kama ni ukichaa, ni ukichaa wa muda fulani. Yaani mwezi ukiwa sehemu fulani, unaona kifafa kinafanyaje? Kinapanda. Maana yake kipo katika muda, katika majira. Hilo tukio haitokei kila wakati, maana yake limeratibiwa, limewekwa kwenye matukio ya shetani kwamba kila mara baada ya muda fulani kuna jambo linatokea. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Siasikia sauti ya mtu mmoja, sema kwa jina la Yesu. Siku ya uovu iliyoandaliwa kwenye maisha yangu mwaka huu ninaiharibu kwa jina la Yesu. Wala mabaya hayatanipata kwa jina la sema, wala mabaya hayatanipata kwa jina la Yesu. Mwaka 2025 mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa kwanza, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa pili, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa tatu, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa nne, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa tano, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa sita, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa saba, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa nane, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa tisa, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa 10, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa 11, mabaya hayatanipata kwa jina la mwezi wa 12, mabaya hayatanipata kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la. Haleluya. Kitabu kile cha Luka sura ya 19 ule mstari wa 40 na hadi mstari wa 45. Luka sura ile ya 19. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Alipofika karibu aliona mji akaulilia. 41. Akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku ile yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu kutambua majira ya kujiliwa kwako. Sema, kwa sababu kutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu alipofika kwenye ule mji, akaulilia ule mji, aliutazama kwa jicho la rohoni, Zote. Biblia inazungumza jinsi ambavyo ule mji utakavyozingirwa pande zote. Kumbe siku ya uovu inapofika, mtu anazingirwa pande zote. Kwa sababu gani? Adui anakuwa amejiandaa, ameratibu mambo yake, ameweka mipangilio ya vitu vyake. Kwa siku inapofika habahatishi, amejiandaa. Wanapoandaa ajali kwa ajili yako, sawa sawa, eh? Wanasema hapa tunamtafuta leo afike hapa. Sasa wewe umejifunika kwa damu ya nani? Ya Yesu. Umezama kwenye damu ya Yesu, umeharibu kalenda yao. Kwa unashangaa unapita, alafu tukio lao linatendeka nyuma, wewe umefanyaje? Umeshapita. Kwa sababu gani? Ulijua au unaahirisha safari. Mfano mzuri, kama mimi ningejua kwamba ningepata ajali wakati natoka Kahama kwenda Dar es Salaam, nisingetoka. Ila macho yalikuwa yamefanyaje? Yamefumbwa. Sawa sawa, eh? Macho yalikuwa yamefanyaje? Yamefumbwa. Kwa sababu macho yalikuwa yamefumbwa.